Sasa somo letu la leo tutazungumzia kuhusu mchungaji mwema. Tutazungumzia kuhusu mchungaji mwema. Mchungaji ni mtu yeyote yule ambaye anayechunga. Ukiwa unachunga kitu fulani, ujue wewe tayari umekuwa mchungaji. Unaweza ukawa ndani ya kanisa, ndani ya maombi, ndani ya popote pale, ukapewa mfuko, mkoba, hazina ya kanisa, wewe uwe unachunga. Ndio maana wanasema mchunga hazina, yaani wewe pia ni mchungaji. Sasa mchungaji na anaweza akachunga vitu kama tunavyosema ndani ya kanisa. Mchungaji anaweza akachunga mifugo pia. Anaweza akachunga kama kondoo, ng'ombe, mbuzi. Huyo ni mchungaji. Mchungaji ni mtu ambaye vitu vyote viko chini ya milki zake, yeye anaviangalia. Ukipewa ongoza kampuni ya mtu fulani, amekuweka wewe kuwa manager, na unapokuwa manager, vitu vyote vya kampuni vinakuwa chini ya miguu yako. Uko na nguvu kabisa ya kuingia kila eneo na kuanza kucontrol the way wafanyakazi wako wanafanya kazi. Unaanza kuambia wewe ufanye kazi vizuri, unaanza kumwambia wewe unafanya kazi vizuri. Ndio maana unakuta baada ya mwaka wanapewa watu zawadi ya ufanyakazi bora, wanapewa hizo zawadi. Wengine wanapewa zawadi baada ya mwezi. Kuna kampuni fulani ilikuwa inatumika, kila baada ya mwezi wafanyakazi walikuwa wanapokea zawadi. Mfanyakazi bora wa mwezi anapokea zawadi ya dola 100 kwenye gift card. Sababu manager alikuwa anajua hivyo, CEO alikuwa anajua hivyo, na alikuwa nyuma ya kila kitu. Vitu vyote vikiwa viko chini ya manager wa kampuni. Sasa kama vitu vyote viko chini ya manager wa kampuni, akimanage mambo vizuri, watu wote watasema hakika tumefurahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulipoingia hapa tumeona kampuni yetu imekuwa na watu wafanyakazi wamekuwa na adabu. Kampuni tumefungua kampuni nyingine, pesa zinaingia, pesa zimeingia, tumefungua kampuni pale, mshahara umeongezwa, mambo yanaenda sawa, kampuni tuko na furaha. Hakika una manage kazi yako vizuri. CEO mwenye kampuni yani anaweza kukupatia hongera, hata kama siposema utasikia mengine kwa watu wengine, kwa wafanyakazi. Ukiingia na kuanza kufanya mambo vibaya kama wakili wa kampuni, utafukuzwa. Watasema mambo haya yaendi, aliyekuwa mbele yako alifanya vizuri sana, alikuwa ana manage hii kampuni before you, alikuwa anafanya vizuri sana, tulikuwa na adabu kazini, hatukuwa tunapata ma injury report nyingi, hapana. Lakini wewe kuingia mambo yameharibika. Tunatoka kwenye percent hizi tumeshuka kwenye percent hizi. Bwana, kulingana na utendaji kazi wako tunakufukuza utende kazi vizuri, kwa maana umepewa vitu vyote kama manager, umanage ili kampuni isonge mbele. Sasa kuliko kupeleka kampuni mbele, wewe unakuja unairudisha nyuma kule ilikotoka. CEO anasema hapana, toka. Sasa mchungaji fulani ambao mtu fulani anaweza akapewa kondoo, nenda porini huko ukalinde ukachunge kondoo za kondoo. Na alipokwenda atakapokwenda kuchunga kondoo, anabeba kondoo labda ni kondoo 10, kondoo 10, kondoo 100, kondoo 20, anaenda nazo porini. Kufika porini, mchungaji anaweka kondoo kwenye majani, yanaanza kula kabisa. Lakini anasema acha kwanza niziache hizi kondoo hapa, niende kupumzika pale. Anapokwenda kupumzika mahali ya eneo ambako kuna kivuli, anasema nini, kondoo kule zinavamiwa, yeye kule anapiga usingizi, mbwa mwitu anakula kondoo, mbwa mwitu anatawanya kondoo. Ama anaweza kasimama analisha kondoo na kuona mbwa mwitu anakuja kwenye kondoo, kwa sababu ni yeye ajali kondoo zake. Mchungaji huyu anakimbia, anaziacha kondoo, anarudi nyumbani. Anasema ni nini? Nimeona mbwa mwitu wawili watatu, mmoja anakuja kuwinda kondoo na alichukua kondoo na akala kondoo mbili tatu zikafa kabisa.
Nikaona vile kwa sababu zilikuwa na ukali, nikakimbia na kuja kuwaita muje mnisaidie kutafuta kondoo. Huyo pale kule nyumbani watasema wewe sio mchungaji mwema, kwa maana umeshindwa kuonyesha effort, nguvu, juhudi, categories za kukufanya wewe kuwa mchungaji mwema. Mchungaji mwema kama anavyojiita Yesu Kristo. Yesu Kristo anajiita mimi ni mchungaji mwema, na akaonyesha vigezo vinavyomfanya yeye Yesu Kristo kuwa mchungaji mwema. Ajiiti mchungaji mwema bila kuonyesha vigezo. Sasa tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11 hadi 14.
Tunasoma Yohana mstari wa Yohana 10, tunaanzia mstari wa 11 hadi 14. Tunasoma katika jina la Yesu.
Yohana ngapi?
10.
Pandisha sauti.
Yohana 10. Tunasoma Yohana 10 mstari wake wa 11 hadi 14. Unasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, umwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua mimi. Amen.
Amen. Unaona the way Yesu anavyosema, anavyofundisha mafundisho kuhusu mchungaji mwema yanamwonyesha Yesu kama mchungaji wa kweli na mtawala wa watu wake, ikitofautishwa na wachungaji wote wa uongo. Yesu anasema yeye ni mchungaji mwema na akatoa vigezo ambavyo vinamfanya yeye kuwa mchungaji mwema. Anasema kwa upendo, kwa huruma, kwa jinsi Yesu Kristo anavyojali kondoo zake. Anasema yuko radhi kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hata kama mbwa mwitu akija, Yesu Kristo yuko radhi kuziweka kondoo nyuma yake, yeye anasimama na anaanza kupigana. Kama mbwa mwitu atamuua, ako radhi afe, lakini kondoo zifanye nini? Zibaki na uhai. Akasema kingine, nazijua kondoo zangu, walio wangu na wajua. Mchungaji mwema anatoa uhai kwa ajili ya kondoo zake na anajua kondoo zake. Kondoo wake akiwa na shida, Yesu Kristo anajua. Anasema kondoo wangu fulani amepata shida, ni lazima nifanye lolote lile ili kondoo wangu awe na afya, awe na hali nzuri, asihuzunike. Yesu Kristo akasema mimi ni mchungaji mwema, ninapokusanya kondoo zangu sizikusanyi, Jehova tusaidie, sizikusanyi kwa sababu nini? Kwa sababu nipate mshahara. Kondoo zangu mimi sizikusanyi kwa sababu ili mimi nipate mshahara. Nazikusanya ili wapate malisho mema, malisho bora, wawe na afya, wawe na amani, na ikihitajika mimi niko radhi kufa kwa ajili ya kondoo zangu. Akasema mimi si kama wale wachungaji wengine ambao ni wachungaji wa mshahara. Wanapoona kondoo anavamiwa na mbwa mwitu, mchungaji wa mshahara anakimbia, anaacha kondoo. Kwa nini? Kwa maana mchungaji wa mshahara Kitu kinachoitwa kondoo kwake si kitu na wala si mali yake. Anachohitaji ni pesa, ni umaarufu, ni vyeo vyake. Lakini mimi Yesu, wale walio wa kwangu na wajua, wale walioitwa kwa jina langu na wajua, wananijua, na kwa sababu ya hiyo nawapenda, nitawapatia malezi bora, nitawaongoza katika njia nyembamba ambayo inaisonga uzimani, nitawapatia uzima wa milele, sitawaangusha kamwe. Ni kondoo zangu, nimetoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo zangu. Mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji wa ishara, kategori zake na mambo yake na vigezo vyake ni kwamba anajivunia mambo ya kidunia. Anapoona kondoo zinavamiwa ajali, utakuta mchungaji anaita watu mje ndani ya kanisa. Hawaiti kwa sababu ya kuja kufanya neno la Mungu ama kufanya kuishi kuzungumzia kweli ya Yesu Kristo, analinda mshahara. Mchungaji yuko na bilioni ya pesa ndani ya kanisa lake, waumini wanakosa viatu. Kondoo kwake si kitu. Mchungaji yuko na milioni, watoto wake wanasoma Uingereza, Amerika, yuko na ndege, lakini ndani mwake, ndani ya kanisa lake, wajane wanalala, wanakosa mavazi. Huyu ni mchungaji wa mshahara. Mchungaji ako na mabilioni kwenye akaunti ya benki ya kanisa tena, lakini mzee wa kanisa hana lolote, kwa maana huyu si mchungaji wa kuchunga kondoo za Yesu. Huyu anachokifanyia hivyo kulilia pesa na kuenda my holiday popote pale, yeye ajinufaishe kwa maisha yake kuliko kondoo kufundishwa neno la Yesu Kristo na kusaidiwa na kupata msaada ndani ya kanisa. Anafanya hivyo kwa sababu ni mchungaji wa mshahara, kondoo kwake si kitu. Na mahali pengine hao wachungaji wa mshahara wanatoa kafara kondoo zao. Unaita njoni kanisani, kufika anaona nyota yako, mchungaji wa mshahara. Wewe kuliko kupata malisho kutoka kwa mchungaji, kuliko kupelekwa eneo ambako majani mabichi. Daudi akasema, Bwana ni mchungaji wangu, uniongoza kando ya majani mabichi, unilaza. Kuliko mchungaji wako kukuilaza kwenye majani mabichi, anaanza kuiwinda nyota yako. Napata dili leo, napata pesa leo. Anakuletea maji, nunua. Anakuletea chumvi, nunua. Anakuletea nguo ya upako, nunua. Picha za upako, nunua. Hao wote ni wachungaji wa mshahara ambao kondoo si mali zake, wanatawanywa. Shetani anawachukua at any time kwa sababu hawalijui neno, hawamjui mchungaji wa kweli, wote wanaangukia kuzimu. Lakini Yesu anajiweka yeye ni mchungaji mwema. Tafuta mstari wa 27 hadi 28, hapo hapo mstari wa 27 28. Lakini Yesu akajiita, mimi siyo kama hao ambao kazi yao ni tumbo, sifa zao zinaisha katika utukufu wao, utukufu wa kuzimu, utukufu wa tumbo. Mimi siko huko, naja ili niwapatie kondoo zangu uzima wa milele. So
Tunasoma Mathayo 10 na mstari wa 28.
tuko Yohana 10:28 8, 28, 27 8 hadi 28.
Yohana 10 na mstari wa 27. Tunasoma hadi 28.
Hadi 28.
Tunasoma, kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Kondoo wangu waisikia sauti yangu,
nami nawajua, nao
nami nawajua, nao wanafanya nini?
wanifuata,
Nao wanifuata,
nami nawapa uzima wa milele,
nawapatia uzima wa milele. Ndivyo anavyotuambia mchungaji wetu,
wala hawatapotea kamwe,
na kamwe hawatapotea.
wala hakuna mtu atakayewapokonya
Hakuna atakayewapokonya kutoka wapi?
mikononi mwangu.
Mikononi mwake. Unaona mchungaji mwema? Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema, muniangalie mimi.
Kwa maana walio wangu mimi na wajua, nao wajua sauti yangu. Wanaposikia sauti yangu mimi mchungaji mwema, wanafuata sauti yangu. Haleluya, haleluya, Yesu Kristo ni Bwana. Wanafuata sauti. Kwa hiyo kama kondoo za Yesu Kristo zikisikia tu sauti, wanafuata hiyo hiyo sauti. Kwa hiyo wakisikia sauti ya mgeni, kondoo hao hawatoki ndani ya nje. Wanasema wewe si baba yetu. Hapana, hatujawahi kusikia hiyo sauti. Hawawezi wakafuata, lakini wakisikia ya Yesu Kristo inasemwa Amerika, aliyekuwa Afrika anasema mchungaji wangu ananena Amerika. Mchungaji mwema akisimama kuongea hapa Australia, aliyekuwa Afrika, aliyekuwa wa Asia, aliyekuwa popote pale, anasema hakika hiyo sauti ni ya Yesu.
Amen.
Lakini wale ambao si wa kwake hawataisikia sauti ya kwake, wataanza mabishano ya kusema wewe sio Kristo. Toka lini wewe uwe mtumishi wa Mungu? Toka lini wewe uwe Kristo? Tulikuona ulizaliwa na Mariamu na Yusufu, leo unatuambia wewe ni mchungaji mwema. Lakini yeye aliyekufa kwa ajili yangu, yeye aliyekufa kwa ajili yako, anasema ya kwamba mimi nawapatia wale walioniamini uzima wa bure tena wa milele.
Wa milele.
Na kingine kigezo kinayomweka Yesu Kristo kuwa mchungaji mwema ni hali ya kusema nini? Aliyekuwa wa kwangu mikononi mwangu, hakutakuja kondoo, mbwa mwitu, shetani, Freemason, serikali, nani atakayeweza kumpokonya mikononi mwake? Mchawi hataweza.
Amen.
Maana tumekuwa kwenye mikono ya mchungaji mwema. Walio wangu waisikie sauti yangu. Sauti ya Yesu ikisema acha makeup, wewe ukilalamika siwezi kuacha makeup, si wa Yesu. Uweze ukasikia neno la Mungu na kulikubali kama sio wa kwake. Sauti ya Yesu inapaza, inasema mwanamke usivae suruali. Mwanamke akasema mimi nataka nivae suruali kwa sababu sioni shida yoyote. Wewe si wa Yesu, uweze ukaelewa hiyo sauti. Mwanaume usioe wake wa pili, wakasema nataka nioe wake wawili. Wewe si wa Yesu, uweze ukaelewa sauti ya Yesu. Walio wa Yesu wakisikia hata ikihubiriwa Afrika na ni mzungu akisikia Kiingereza cha Afrika atasema hakika wewe ni mtu wa Mungu. Hili neno hili ni la Mungu. Asiwe kwake ataanza kusema fulani fulani fulani. Ndio maana unakuta baadhi ya watumishi wa Mungu majina yao yanaharibiwa kwa sababu kuna watu ambao si wa Yesu. Wao kazi yao, wewe ukihubiri, wako pale kuponda, kusema fulani ule hajasoma, ule hajui Kiswahili, ule hajui Kiingereza, ule hajui kufundisha, ule hajui kuimba, kwa sababu hao si wa Yesu. Lakini wa Yesu wakisikia ya Yesu wanafuata. Kondoo anaenda, analia, anatafuta mchungaji, yuko mahali anakwenda kukuta mchungaji na sauti, wanajua sauti ya mchungaji wao, wanajua na pale alipo. Ndio maana tumewekewa Bible.
Amen.
Sitawapokonya, hakuna mtu atakayewapokonya. Tunarudi hapo Yohana 10 mstari wa 11, hatutasoma, ukalia hapo tu. Mimi ndimi mchungaji mwema. Yesu anajinena kuwa ndiye mchungaji mwema aliyeahidiwa katika Zaburi ya 23 sura ya 23 mstari wa kwanza. Daudi alisema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Daudi alinena makuu ya Yesu Kristo kabla sijazaliwa. Alitambua, aliona sauti ya Yesu Kristo akasema, wewe ni mtu wa kufuata, wewe ni Mungu wa kuinuliwa, sitapungukiwa na lolote nikiwa na wewe Yesu Kristo. Bwana ndiye mchungaji wangu. Mimi ndimi mchungaji mwema. Moja, msemo huu unadhihirisha upole wa Yesu na jinsi alivyojitoa kuwatunza watu wake. Yesu, upole wake na jinsi alivyojitunza, kujitoa kwa watu wake.
Yesu ananilinda. Yesu anakulinda. Alitoa uhai wake kwa ajili akutunze, akuweke katika viganja vyake, akuweke katika mikono yake, uwe mwanae, uwe kondoo wake. Sasa kwa sababu anajua upole wake kwako, na kwa sababu anajua the way anavyojua kutunza, akajiona ndani yake, akasema hakuna mwingine anayenishinda, mimi ndo mchungaji mwema. Upole wa Yesu Kristo kwa watu wake, upendo wa Yesu Kristo kwa watu wake. Yesu Kristo ni kama anasema na waangalia wote waniaminio kama mchungaji mwema anavyofanya kwa kondoo zake, na waangalia. Ukienda Afrika, Yesu Kristo anakuangalia. Ukienda Amerika, Yesu Kristo hakuachi. Jicho lake linakutazama, uwepo wako uko na wewe. Akasema mimi ni mchungaji mwema, kwa maana nawaangalia walio wangu, walioniamini, wanaosikia sauti yangu, na wajali na wapenda. Mbili, alama inayotofautisha Kristo kama mchungaji mwema ni utayari wake wa kukubali kufa kwa ajili ya kondoo wake msalabani. Biblia inasema alikuwa ni mtu wa kukataliwa. Walinzi yake walitemea mate, walimtukana, walimkatisha tamaa, lakini bado aliendelea kunyenyekea hadi mauti na mauti ya msalaba. Hakukubali kufa Yesu Kristo kwa sababu mimi niwe mlevi. Hakukubali kufa Yesu Kristo kwa sababu niwe malaya, kwa sababu niibe, kwa sababu niwe kwa sadabu, kwa sababu niwe mjinga fulani, bali kwa sababu ni upate uzima wa milele kama mchungaji mwema anavyofanya kwa kondoo zake. Mchungaji anapokwenda mwema, anapokwenda na kondoo porini, mbwa mwitu akija anasimama. Mbwa mwitu akija kule, wo, wo, na yeye na mkuki na mpanga anasogea kule alipokuwa mbwa mwitu. Mbwa mwitu akiona anasema hakika huyu aweza akakimbia, acha mimi nikimbie. Mbwa mwitu anakimbia. Ndivyo alivyokuwa Yesu Kristo. Aliwekwa msalabani, akafa na kufufuka, ili ule wako uchungaji wake uzidi kudhihirika, wa kutupatia mahali pa kuishi. Akasema walio wangu wananifuata. Kuna mahali anatupeleka, kuna mahali alikwenda, ili na sisi tuliobaki duniani tuishi kwa kusikia sauti ya Yesu Kristo, tutembee kwa njia za Yesu Kristo, mahali pale alikokwenda twende tuishi na Yesu Kristo. Mchungaji mwema akasema nautoa uhai wangu, na kwa sababu hakuna mwanadamu atakayeweza kutoa uhai kwa ajili ya mwanadamu mwingine, basi kwa wanadamu hakuna mchungaji mwema. Na kwa sababu kwa mapepo hakuna pepo atakayeweza kutoa uhai kwa ajili ya mwanadamu, basi kwa mapepo mashetani hakuna mchungaji mwema. Yoyote anayekuja kwa wanadamu kujifanya kuwa ni mchungaji mwema ni mchungaji wa mshahara. Yeyote pepo anayekuja kwako kukuambia yeye ni mchungaji mwema ni mchungaji wa mshahara mpotevu, anapeleka watu kuzimu. Kifo chake pale msalabani kimeonyesha wokovu kwa kondoo zake. Tatu, akasema uwe nani, wewe unanisikiliza, uwe na uhakika kuona kwamba mtumishi anayetumikia ili kupata mradi wa kuishi au kupata heshima ni mtu wa mshahara. Ndio maana mchungaji wako anakesha na magurudumu na maroli ya maji kukwambia nunua ili upate upako, nunua ili upate nini? Upate maisha, uolewe, ufunguliwe. Unanunua maji, anatajirika, wewe unabaki kwa hali ile ile. Unanunua mawigi unavaa, yeye anatajirika, unabaki na dhambi zako zile zile. Huyo ni mchungaji wa mshahara. Ajali wewe kwenda kuzimu, ajali wewe kufa na dhambi zako. Anachojali ni yeye apate nyumba, ni yeye apate gari nzuri, ni yeye awe na cheo, ni yeye awe tajiri, ni yeye awe na ndege, atembee ulimwenguni, familia yake, watoto wake wasome, mke ajipambe, wewe uhangaike. Ananyonya kile kidogo ulichokuwa nacho, ana huruma. Mchungaji wa magurudumu ya kuuza mabido ya maji, mafuta, Machumvi, chupi za upako, visime ya upako, yote hao Yesu anawaita ni watapeli. Kuna mchungaji mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Na kwa sababu ni Yesu Kristo ndiye mchungaji mmoja ambaye tumepewa, hajatupatia sharti ya kusema kwa sababu mmenipenda ninyi mufe kwa ajili yangu. No. Mimi nitakufa kwa ajili yako. Ninachokipenda wewe kondoo wangu ufuate sauti yangu. That's it. Na sauti yake akasema ninachokuhitaji kutoka kwenu ni ninyi msikie sauti yangu. Na sauti ya Yesu tutaisikiaje? Ni neno. Kwa hiyo mafundisho yakija tofauti na neno ambalo sio la Yesu Kristo, linalotuambia tununue vitu ili tupate uponyaji, na Yesu anasema anatupatia wa kwake uzima bure wa milele, tena wa milele anatupatia wa bure kwa kifo chake. Wewe ili upone tu homa ununue uzima, Yesu anakupa wa bure wa milele, wa kupona homa tu ununue. Huyo sio mchungaji. Mchungaji mwema anatoa uhai. Sasa kwa mchungaji kama sisi ambao tunatumikia Mungu, anasema hivi: wachungaji wa kweli uwajali kondoo wao, wakati mchungaji wa uongo ujifikirie kwanza wao wenyewe na vyeo vyao. Unaona? Mchungaji wa uongo haujali hata mujai hapa watu 2000. Mimi nikiwa mchungaji wa uongo sifurahi kwa sababu niende mbinguni, nafurahi kwa sababu naniletea pesa, sadaka 5,000 kila wiki, sadaka 5,000 kila wiki, kila baada ya mwezi napata 20,000, najenga nyumba, nanunua gari, naenda holiday Tokyo, naenda holiday South Africa, naenda holiday Dar es Salaam, naenda holiday. Furaha yangu hiyo. Na afu nikiongea naongea kama mchungaji mkuu. Oh, naona mchungaji wa mshahara anajali cheo. Sisi ambao ni Wakristo, wachungaji wa ukweli, tutangaze kweli ya mbinguni bila kutarajia malipo, bila kutarajia kusifiwa. Yesu akasema ninyi ni watumwa, mkifanya jambo lolote huko unapokwenda fanyeni. Watu akisema asante, pewa hiki sifa zinaanza, waambie sisi ni watumwa, tumefanya lile lililotupasa sisi kufanya. Watumwa wana faida.
Amen. Amen.
Sasa zamani katika Israeli kulikuwa na hali hii ambayo tunaiona ya wachungaji, makuhani, viongozi wa kanisa. Isaya 56. Tuone anatuambia nini? Isaya 56, soma sura ya 56 sura ya 10 hadi 12.
Tunasoma Isaya 56 mstari tunaanzia wa 10 hadi 12. Tunasoma katika jina la Yesu. Walinzi wake ni vipofu,
Walinzi wake ni vipofu,
wote pia hawana maarifa,
wote walinzi hawana maarifa,
wote ni mbwa walio bubu,
ni mbwa waliobubu,
hawawezi kulia,
hawawezi kukemea dhambi.
hutoa ndoto,
Wanataka ndoto, kuota ndoto, wanataka kulala usingizi.
ulala, upenda usingizi, na mbwa hao wanachoyo sana,
Na mbwa hao wanachoyo, yani washibi wanapotafuta.
hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Walio hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, au hizo mbwa ambao, subiri, hizo mbwa ambazo haziwezi kubweka. Mbwa kama haiwezi kubweka, haiwezi kauma, haiwezi kafanya lolote. Ikiwa na maana hawawezi wakakemea dhambi, wanakubaliana na hali na tabia na maisha ya dhambi, kisha wanaonekana ni wachoyo.
Wote pia wamegeuka upande,
Wamegeuka upande,
wazifuate njia zao wenyewe,
wazifuate njia zao wenyewe,
kila mmoja kwa faida yake,
kila mmoja kwa faida yake,
toka pande zote.
patoka Israeli nzima.
Usema, njoni, nitaleta divai,
Njooni nitaleta divai.
na tunwe sana kileo,
Njooni nitaleta hente, nitaleta bia kwa sisi wa leo, na tunywe tufurahi. Soma mama.
na tunwe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi.
Kupita kiasi. Wachungaji wa mshahara, wanaona wachungaji wa mshahara kwa vipindi vya Agano la Kale walipewa viongozi makuhani, lindeni kondoo zangu, lindeni watu wangu, taifa Israeli lilindwe na nyinyi viongozi wa mahekalu makuhani wao, kuliko kufanya ni vile Mungu alivyotaka wao kufanya.
Amen.
Wakafanya nini? Wakaanza kuwa kinyume na neno la Mungu. Mungu alipochungulia kutoka mbinguni akaanza kuona, kuliko kuona watu akaanza kuona mbwa. Akaifikisha neno lake kwa nabii Isaya. Nabii Isaya akaanza kuzungumzia kuwakemea dhambi, kushutumu dhambi ambazo wanazifanya viongozi wa makanisa. Akawaambia walinzi wote. Na ukiona katika Ezekieli anasema walinzi ni wachungaji. Sasa kwa hiyo walinzi ama wachungaji ambao ni waleo wamekuwa vipofu. Kuna vigezo vilivyowafanya hao kuwa vipofu. Cha kwanza, wamekuwa mbwa bubu ambao hawaongei, wamekuwa wachoyo, kupenda pesa, kupenda umaarufu, kupenda cheo. Wanakubaliana na hali zote ya dhambi. Wakasema leteni pombe tunywe. Mchungaji kwenye harusi yake anaweka pombe, eti mtoto wangu ameolewa, sikukuu ya ajabu ya leo, leteni pombe tunywe, kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Mchungaji akipenda sherehe, huku wapi naenda London, wapi kuna nini? Kuna sherehe Saturday, na Saturday ni ya kuchunga, ni ya kusoma neno kuandaa ibada ya kesho. Mchungaji anaenda kukesha kwenye sherehe, anaenda kushinda kwenye sherehe. Huyu ni mchungaji mbwa bubu, asemi aweza akakemea lolote. Akasema, hata tuangalie maelezo hapa. Walinzi wake ni vipofu, kimaanisha Mungu aliwashutumu viongozi na makuhani waovu wa Israeli kwa kuwa hawakulijua neno lake, walikuwa na uroho wa kufaidika kibinafsi na hawakuweza kukaa mbali na vinywaji vya kulevya. Wanaona makosa ya watu wao. Walitarajia tu muje mlete sadaka, mlete hiki, pesa zote za kanisa wanazitumia kwa kunywa pombe, kwa kuambia watu njoni tu tufurahi, kesho itakuwa kama leo, leteni pombe tunywe, twende kwenye sherehe, leta mgongo wako wazi, usijali, tembea tumbo wazi ndani ya kanisa, usijali, Mungu angalie vyote, tunywe pombe. Wakakubaliana na dhambi, wakashindwa kuendana na neno. Mungu akaona ni wambwa, wachoyo, wa roho, wa binafsi, watu ambao hawawezi kuingia mbinguni. Matunda yote ya mwilini yanaonekana kwao, hawawezi wakaingia mbinguni na wako chini ya sheria kulingana na kitabu cha Wagalatia 5. Wote wanaenda kuzimu. Kama mchungaji wako anakulea hivi, unamuona anatembea maisha hayo, toka kwenye kanisa hilo, tafuta neno la Bwana ili uende mbinguni. Wokovu ni mtu binafsi, mchungaji ana mbingu. Rudi katika Yohana, rudi kwa Yohana 10, tunaanza mstari wake wa 15, wa 14. Yohana 10 mstari wake wa 14. Usome hapa tuangalie. Acha nisome kama hujafika. Umeshafika? Haya.
Tunasoma Yohana 10 mstari wa 14. Tunasoma, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua.
Ishia hapo. Nao walio wangu na wajua. Mimi ni mchungaji mwema, Yesu Kristo anasema, sio wale ambao wa Agano Jipya tumeona. Wale wanapenda pombe, hawakemei dhambi, Hawafanyi lolote, ni wambwa bubu. Wameelekea kwenye ulevi, wakaacha neno, wakaonekana hawana maarifa kwa sababu wameenda tofauti ya neno la Mungu. Lakini hapa mchungaji mwema anasema na wajua walio wangu. Neno kusema na wajua walio wangu, moja inasema hivi: ufahamu wa Mungu na upendo wa watoto wake huhusisha mvuto binafsi, uaminifu na kujali. Tumechorwa, sikiliza hapa, tumechorwa katika viganja vya mikono yake. Tuko katika viganja, yani tumechorwa katika viganja vya mikono ya mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama Yesu amekuchora katika viganja vyake, popote ulipo usiseme mbona leo nimefanya nini, nimepungukiwa. Anakuona. Anasema sitapungukiwa, ni walio wangu na wajua. Anakuchora katika kiganja. Subiri kidogo. Anawachora katika kiganja. Msemo huu walio wangu na wajua, hautaweza kuwa nje ya mawazo ya Mungu, kwa sababu jicho lake mara zote hutangulia ili kutupatia mema. Kwanza unachorwa katika kiganja. Ukisema tu yeye kusema wewe ni wa kwangu, na kujua mawili, na kujua ana, najua tunda la wokovu, wewe ni wangu, tayari amesha kuchora katika kiganja chake. Kama umekuwa kwenye ramani ya mkono wa mtu, unaongozwa na mtu, anakulinda, anakulisha, anakuvika na uzima wa milele anakupatia. Nchi, mahali pa kwenda kudumu na kuishi milele, paradiso mpya ambayo mimi, wewe, sisi sote tunakimbilia. Yesu anatupatia, anapatia waliowekwa katika, waliochorwa katika viganja vyake, ambao ni kondoo ama watu wake wanaofuata sauti yake. Akasema si mimi tunawajua mimi, yaani hatuwezi kuwa nje ya mapenzi ya Mungu tena, kwa sababu tulishajulikana kwake. Ni wakati wa mimi wewe kuishi kulingana na neno, kulingana na Yesu, kulingana na vile anavyotuambia. Akasema na walio wangu na wajua mimi, siwezi tena nikaishi nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila niendapo, kila kona, kila mahali, jicho la Yesu Kristo linanitangulia ili kuniletea mema. Wewe mwenyewe uliona jana ajali ambayo ilipitia. Yesu alituepusha katika ajali ya gari kugonga mtu kwenye baiskeli ambayo mimi sijawahi kuona. Yaani mtu anapita mbele yangu sikumuona, Yesu jicho linatangulia ili kukupatia mema. Aliona tunatoka milimani kuomba, akasema mtu wangu, kondoo wangu, hataweza kufanya nini? Hataweza kukimbilia masrese ya jela, ya kusamba, na muepusha na muweka mikononi mwake. Hatatuweka mikononi. Jicho linatangulia. Mtu yule aliepushwa tu, alikwepa, mimi sijui. Nasema ni miracle. Mema. Ndio maana Daudi akasema sipungukiwi. Bwana ni mchungaji wangu. Zaburi 23:1. Tayari? Soma sura ya 23 mstari wa kwanza.
Tunasoma Zaburi 23 mstari wa kwanza unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
That's it. Amen. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Daudi aliona Yesu. Ni kama anatuambia unabii sisi wa Agano la Agano Jipya. Tupate kujua ya kwamba tukiwa na Yesu Kristo, tukiwa na Mungu, hatupungukiwi. Unaweza ukaona wakati wa shida magonjwa yanakuja, taabu zinakupiga, lakini kwa taabu hizo ndo Mungu anajionyesha hujapungukiwa. Acha tuangalie mchungaji wangu. Mungu anajifananisha na mchungaji wa kondoo ili kuonesha upendo wake mkuu kwa watu wake. Moja, Mungu kwa njia ya Kristo na kwa Roho Mtakatifu Yuko makini sana kwa kila aliye mtoto wake ambaye anatamani kumpenda, kumjali, kumlinda, kumuongoza na kuwa karibu naye kama vile mchungaji mwema anavyofanya kwa kondoo lake. Mbili, waamini ni kondoo wa Bwana. Sisi ni mali yake maalum kwa upendo na ulinzi wake. Mimi, wewe, waumini wa kanisa lote inayosema kweli, maombi yote inayosema kweli kuhusu Yesu Kristo, tumepewa upendo, ulinzi, uongozi, usalama, ili tusipatwe na mabaya yoyote ile. Wewe mtu akisema wewe unajiita, wewe unasema unajiita Yesu Kristo ni mchungaji wako, utapungukiwa na lolote, mbona hujazaa? Unasema mbona sijazaa na mimi Yesu Kristo ni mchungaji wangu, ndio. Na anasema hutapungukiwa, ndio, lakini bado mbona naishi? Kuna walioishi na wanazaa, waliozaa leo wamekufa. Mchungaji wangu na utasa wangu ananilinda. Unasema Bwana Yesu ni mchungaji wako, mbona hujasoma? Lakini mnafundisha. Kwa sababu kuna waliosoma wana diploma wanashindwa kutetea kilimo chao. Wa certificate wanafundisha, wa diploma wanafundisha, wa degree wanashindwa. Bwana ni mchungaji, anatenda maajabu ambayo hujaweza kufikiria. Yale ambayo unaona ni impossible, ndipo mchungaji mwema anaanza kuonyesha upendo. Unasema Bwana ni mchungaji wako, mbona unaumwa? Ndio. Ningekuwa si mchungaji mwema Bwana Yesu Kristo, ugonjwa huu nisingeongea na wewe kwa sababu ningekufa kesho jana, lakini nimefika leo kwa sababu bado anazidi kunilinda. Gongo yake na fimbo bado vinaniongoza. Gongo ya Yesu Kristo ikikupiga haikupigi, ama fimbo ya Yesu Kristo ikikupiga haikupigi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukuua, bali ya kukurejeza neno urudi kwenye ufalme wake, uingie kama kondoo wake. Unapokuwa na mtoto wake unamkaribia, unampiga. Wewe mtoto usipate hivi, sitaki kufanya hiki. Ndivyo anavyotufanya Yesu Kristo. Anapotuona kama kondoo tunayumba yumba hivi, analeta gongo, analeta fimbo, anaanza kutupiga. Ndio maana pale ulikuwa unashindwa kuomba, mara tu ghafla unasikia ona hasikia hamu ya kuomba, vifungo vinaanza, mkomba kunaanza. Fimbo ya Yesu Kristo imekupiga mahali fulani.
Amen. Amen.
Mchungaji mwema ni Yesu Kristo.
Amen.
Tusijisumbue kwenda kwa waganga kuwekwa mairizi. Mwisho wa siku unapewa irizi, unapata pesa wako mwaka mmoja, miaka miwili inayokuja ni ya mateso, kukimbia ndani ya nyumba, uweze ukalala kafara. Lakini kwa mchungaji mwema tunapata malisho yote. Anatupitisha kando kando ya uvuli wa mauti. Yaani mauti yanapokuja mchungaji mwema, tunapita kando ya uvuli wa mauti. Mauti yanapita kule kwenye uvuli wake, sisi ndio tunapita kama kondoo wa Yesu Kristo. Hatuonji mauti, hatufi. Kwa taarifa yako, sisi wa Kristo tunamwamini mchungaji mwema Yesu Kristo, tunalala ili siku ya mwisho tuamshwe na parapanda kuu itakapolia, tunyakuliwe twende kumwona Bwana wetu. Mwaminini Yesu Kristo. Aliwaambia Waisraeli, msiponiamini mimi, mwaminini Bwana Yesu Mungu aliye mbinguni, na muamini haya mambo nayafanyia ya kwamba yatoka kwa Baba, hata kama mniamini mimi. Na mimi nakwambia kama mniamini, aminini Yesu Kristo na mambo nayowaambia, aminini hayo ya kwamba yatoka kwa Bwana.
Amen.
Wale Lazaro alikufa. Ona ishara za mchungaji mwema. Acha nitoe hiki. Ona ishara za mchungaji mwema. Mchungaji mwema wa Lazaro amekufa. Ndio Lazaro alikufa, akafufuliwa kwa siku 4. Lazaro kufa. Akajua. Akamwambia Lazaro amekufa. Yeye akasema Lazaro ndugu yangu amelala. Wanafunzi wakashindwa kuelewa. Kwa nini unasema kamiza hivi amelala na sisi tutoke hapa kwenda kuamsha ama vipi? Twende tulale na yeye ama tufe na yeye? Martha alipomwona Yesu wakati amefika, wakasema ungekuwa hapa Bwana, siku 4 zilizopita ungekuwa hapa, huyu ndugu yangu asingekufa. Akamwambia, ukiamini yote yawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu Kristo. Martha kalia akasema, mwingine akalia akasema, Bwana ungekuwa. Waisraeli waliokuwa kwenye msiba wakaanza kuangalia. Yesu anasema sasa tulia, uone mkono wa Bwana. Unaona alivyoomba mchungaji mwema ili akwambie wewe, mimi Mimi ni Yesu Kristo. Aliomba, Baba, najua siku zote unanisikia. Unaona? Lakini naomba haya si kwa ajili mimi sikuaminie, kwa maana mimi Yesu Kristo Baba na wewe tu moja, tuko watu wa moja. Yesu ni Mungu, Mungu ni Yesu, Roho ni Yesu Kristo, ni Mungu yule yule. Akasema naomba haya tu ili hao wapate imani ya kwamba unanisikiliza na jambo hili litendeke ili waamini. Basi toeni jiwe. Lazaro njoo. Ananuka siku nne, nasema njoo. Akaonyesha ufufuo. Yeye anaua, yeye anafufua. Lazaro akaja na masanda yake, anarukaruka, anarukaruka, mpatie chakula ale, nendeni huko. Watu maelfu wakaamini. Wengine wanafiki hawakosagi, wakaenda kumwambia wakuu wa makuhani na Mafarisayo. Mafarisayo waliposikia habari za mchungaji mwema wakasema nini? Mtu huyu atachukulia watu wetu, atachukua watu wote. Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Wakasema akichukua watu wote kwa ishara hizi, sisi kazi zetu zitakufa. Waroma watakuja. Usome Yohana 20 uone kifo cha Yohana, cha Mathayo, cha Lazaro, jinsi walivyosema hapo. Yohana nani, Waroma ni watakuja kwa muda wako. Waroma ni watakuja, watatuondoa kwa sababu hatuna watu. Kwa hiyo tufanye nini? Unabii ukatoka kwa Kayafa, mtu wa Mafarisayo, kuhani, akasema nini? Lakini amjui inawabidi mtu mmoja afe kwa ajili ya watu wengine. Akatoa unabii Kayafa, lakini hawakusikiliza, wakawa wanatetea vyeo, wakakataa mwana wa Mungu. Lakini Biblia Yohana 1:14 anasema, kwa kila aliyenikubali nimempa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Ukimwamini Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu. Ukimwamini Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni kondoo yake, na mahali pa kwenda unayojua, unajua kwa maana tayari ulishajua Yesu Kristo. Tomaso aliuliza, Baba, mbona sisi hatujui njia? Tomaso, Tomaso, muda wote tunakaa pamoja, tunakula, tunalala, tunaamka, hadi hivi hujajua njia? Mimi ndiyo njia ya uzima, kila aniaminie hatapotea kamwe. Aminia Yesu Kristo. Aminia Yesu Kristo. Aminia Yesu Kristo. Akasema sitapungukiwa na kitu. Usemi sitapungukiwa na kitu una maana mbili. Moja, kwamba sitakosa kitu chochote muhimu kwa mapenzi ya Mungu kutimizwa katika maisha yangu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako ya mbinguni yatimizwe hapa duniani kwangu mimi kondoo wako, mtoto wako, kama vile unavyotaka. Hata kama naumwa Baba, mapenzi yako ya mbinguni yatimie kwangu, siyo ya dunia. Ya shetani anakuja kuua. Mwizi haji ili kwa kujenga, no, anakuja kwa kuiba na kuharibu, kustili na kudestroy. Anaiba kwanza vitu, anaanza kuua waliobaki, ndiyo shetani. Lakini mimi mwana wa Mungu nina mapenzi mbinguni. Kwa kila aliyeniomba, aliyeniamini, mapenzi yangu lazima ya mbinguni yatatimia kwa kondoo wangu. Yesu ni mchungaji mwema. Litukuzeni jina la mwana kondoo. Amkeni mataifa, muone mkono wa Bwana. Musa analilia, Baba, baba wa Israeli wataniua, Farao anakuja, milima, maji. Mungu akamwambia, una nini? Baba, nina kafimbo tu, nimepungukiwa na kitu, nimepungukiwa maarifa yote niliyofanya Egypt sioni kama yanafaa. Hapa tunakuja kufa, watu wanalia. Watu wa Israeli, Mungu alishaongea na Musa. Wana wa Israeli wanamwendea Musa, wanamwambia Musa, umefanya nini? Musa anamwambia, tulieni muone mkono wa Bwana, jinsi ulivyokuwa na nguvu, jinsi ulivyokuwa hodari. Akapiga ile fimbo kwenye maji, maji yakagauka huko na kule. Wana wa Israeli wakapita, walio wake wakapita kwenye maji ya matulivu. Uniongoza, uiwezesha nafsi yangu na kuniokoa. Wana wa Israeli wakapita, wasiokuwa wa kwake wa Egypto wakasema na sisi tuingie humo humo, wakasema na sisi humo humo. Walipoingia wakaenda na maji. Usitanie na mtu anayemwokoa, anayemwamini Yesu Kristo, si mwenzako. Wewe na uchawi wako na userikali wako na urais wako si kitu mbele ya Kristo. Mkristo wa kweli anayemwamini Yesu Kristo wake wa Israeli wakapita.
Waegypti na mashetani kuzimu.
Amen.
Sitapungukiwa hata kama naona mimi nakwama hapa. Angalia, paza sauti, Baba, Baba niokoe. Hapo hapo utaona. Na Nebukadneza akasema, kwa sababu mnashindwa kuniamini mimi na kuniabudu mimi kama mchungaji wa uongo, kama mchungaji wa nshara Nebukadneza, basi na watupeni katika pango na katika tanuru la moto. Akasema, vijana akasema, hata kama ukitutupa tukifa bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Akikutuponya ndivyo anavyofanya hivyo Mungu wetu, na anapotaka akatuua sisi tukafa mwili, lakini roho zetu huyu Mungu wa mbinguni akatuokoa. Nebukadneza kama ni hivyo, mimi nawatupa kabisa. Urafiki ukaisha, akawatupa. Ghafla Nebukadneza akaanza kusema, tumetupa watu wangapi? Akaanza kuchunguza ni wangapi tuliowatupa ndani ya tanuru, mbona wamekuwa wengi? Hebu fungueni tanuru. Anawaita kwa majina, vijana wanatoka bila hata harufu ya moshi, bila hata nywele moja kuungua, bila hata vazi kuchomeka moto. Nebukadneza akasema, hii ni ishara gani? Hapana, mimi sikuwakisha moto. Akaenda kugusa kichuma, yeye mwenyewe akaangua. Akasema, kama ni hivi, wale maadui waliokuwa wanasimama kinyume na vijana wakaitwa, njoni kwanza tuangalie kama ule ni moto au sio moto. Kama sio moto mtarudi, Mungu wetu atawaokoa. Wakatupwa, wakalia, wakafa. Nebukadneza akaona ishara ya hali ya juu. Kingine kikatokea kwa Danieli katika pango la simba, wakamweka mle, simba zenye kuwa na njaa kali, eti afe. Danieli kufika pale akaanza kukumbatiwa na simba. Malaika wa Bwana yuko langoni mwake. Anasema malaika wa Bwana ufanye doria kwa wale wanaomcha. Zaburi anasema hivyo. Mwache tu, ni baraka. Acha mtoto ni baraka. Kwa malaika wa Bwana wanafanya nini? Wanafanya doria kwa kila mtu anayemwabudu Mungu. Danieli katika lango akafanya nini? Lango la simba, wakamkuta yuko hai. Simba zimeshiba, ziko pale, wanafurahia, wanachati, wanaongea. Sasa alipofunguliwa Nebukadneza akasema, hakika hii ni ishara gani? Basi akaanza kuandika mabarua, kwa maana hii ni mfalme. Barua hii ni ya Nebukadneza kulingana na matendo makuu aliyotenda Mungu wa Danieli. Na mimi nakwambia mahubiri haya ya mchungaji mwema ni mahubiri ambayo ameyatenda Yesu Kristo pale msalabani, ya kuokoa kila aliyemwamini, kila anayemtumikia. Nebukadneza aliokoka kuona matabia na nguvu za Yesu Kristo. Na mimi nakwambia mchana wa leo Mungu atatenda kitu na ameshatenda kitu ambacho kitakufanya wewe unanisikiliza na utakayesikiliza baadaye upate kujua kwamba ukiwa na Yesu upungukiwi na chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na lolote. Ananilinda, ananitunza, ananiongoza. Nikilala mapepo ananifinya, lakini bado naamka, sitapungukiwa na uzima. Haleluya.